Obidani mwenyewe amevaa hizo manguo. Hata nilimuona Obidan ile siku alikuwa amevaa shorts. Ile short nishaiona na mwenda zake akiangai. Hata mimi nilishangaa 'cause imagine, ngojeni niulize swali. Obidan anasafiri vipi hata amebeba shoti mpaka ya kukaa? So alikuwa amejua anaenda kukaa zi. Mimi nilimwona amevaa shoti ya mwenda zake, hata nikashangaa, lakini nikasema nitakuja kuongea hii story. Angalia kama umenikumbusha. Haki ya Mungu, ile shoti wacheni, nitaenda niwachukulie niwaonyeshe. Hata sasa hivi mtu aende anichukulie anitumie kwa WhatsApp, niweke hapa green screen muone. Shoti alivaa ni ya mwenda zake. Ukweli chekeni, lakini mimi nishawaambia. Kweli kabisa. Alafu mnasema alikuwa anasema ati ni gift collector ndo alikuwa anaandika comments pale kwa kina Kapunye.
Wiki moja tu.
Kujeni 2 days. Mbebe nguo za 2 days.
Awe nguo zako zinanitosha. Nimesikia ati mimi nawe ni mbilikimo.
Eh, tunatoshana kuja.
Endeni Uber, tokeni. Chukueni Uber.
Eh, tokeni.
Rachel hawezi toka sahi.
Rachel sahi hawezi toka maidi yake.
Aki kujeni.
Ana Rachel hawezi toka sahi yake, hayuko poa.
Nimpigie simu.
Eh, mcall sahi. Mpigie then you mute. Mute, mute.
Anaweza hang juu sasa simu yenye napiga ndio iko live.
Hiyo simu nyingine una namba yake?
Oh, naijua hata off head.
Okay, sawa. Muhurire na umute.
Sawa.
Haya.
But simu zake ziko huku, ako bedroom, simu ziko huku.
Mpatie simu.
Wacha alie kwanza imtoke iishe yake. Hayuko poa.
Wa guys, wa mko wengi muthiĩte kũ? Mũrenda atĩa inyuĩ?
Usipige simu sahi.
Hana kata hiyo simu.
Analia, kata simu, analia. Ana kata simu.
Hana,
Kata.
Weka weka tuone facial expressions zao mazombi Terian.
Sasa ati wamemit.
Waone na mikucha yao.
Hmm? Ulisikia huyo msichana akisema simu zake ziko huko hapa na ziko huko.
Mary. So waliposikia hivyo, listen guys, waliposikia hivyo, you see, they're still sitting down to hear your reaction, guys. They are waiting for lions, they are waiting for kitelings, they are waiting for UP numbers, but nothing was coming out. How can you listen? Your friend is crying and you're there because of your friend and you're just sitting na kushika tamaa. Ningekuwapo ningewapiga makofi hawa watoto wawili, yani ningewatandika makofi pa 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 pa, na niwaambie nendeni mkaoge, nisione mtu akilia hapa. Hebu angalieni hizi ni tabia gani? Look, saa hiyo mwenzao yuko huko kwa bedroom, she's crying and Bansi is there sitting watching at people's reaction. Wasome hapo chini waambiwe wanaambiwa nini. Tiga kurera mwana, tiga kurera.
Kujeni Bansi.
The Arsenal players are probably sat in the dressing room thinking, okay, going our way this game to us to get the right result.
Nimeongea na yeye. Kujeni.
Well,
Hana, Rachel hayuko poa.
Nimeongea na yeye. Kujeni babe. Kujeni.
As
Kujeni nyinyi wote. Nitawahost nyinyi wote.
which he is one of them. When it's not working for us,
Tokeni hiyo area. Kujeni.
I mean, talking about dramatic get into the
Hebu nitaongea na yeye.
Ebu mute uende umuongeleshe.
game with the yellow card and
Acha live, achia Becky live.
red card. So, yeah, what if he's got 15 minutes?
Eti.
Hello. Kwani akina Mary washaenda na akina Fata?
How are you? Mary wako hapo. Mary wako live.
Two late goals and more importantly, three huge points.
Creator, point creator. That's what he is. Darwin Núñez stands for
Mary wako live wakiwa na nani? Wakiwa na Fantastic. Hata nilikuwa nacheza na wao nikakuja kuongelesha Bansi.
Premier League score.
So anyway, I think I stopped recording at that point. Okay? Now, nyinyi watu hapa mko hapa, mnataka kuniambia hiyo scream haikuwa scripted? Hata venye huyo msichana alisema wacha ilie imtoke.
Why did she say that? Sa hiyo wameshapiga marounds, washaenda wapi, washaenda wapi. And then akasema hivyo ndio hiyo scream ikaanza. And it was such a fake scream, guys. Please don't.
Different people are saying the same thing. Hamwezi jiuliza hiyo?
Exactly.
Different people all over the world, they have just given their opinions, the same opinion, na au na watu tofauti hawajuani.
Exactly.
Hamtasema ati tulimuinfluence huyo mzee aongee hivyo, but sikieni venye huyo mzee ameongea.
Watasema tulimlipa huyo mzee kuongea hivyo.
Mtoe hata yeye kukuwa pasta, yeye ni mtu mzima unamuona, na sisi tunaheshimu watu wazima, na there's something when watu wazima they say, they've said it.
Chekesha!
Wazee wakiongea wameongea.
Alafu kando na hapo, unaona zile pesa zenye ambazo alichangiwa pale kwa ule Lelenja AKJB Kiparangoto, hizo pesa hakuzigusa na zilikuwa ni 500,000. If it was not 500,000, it was 600,000. That money is intact. Na with the time zilikuwa zinaenda zikiongezeka, unaelewa? So kwa nini mtu anakuwa na hiyo tamaa? Like, why are you coming on live? What are you coming to tell us? As much as umesema gift collector ndo mtu wako wa mkono wa kukuja kusema progress yako, why you coming on live? Manze, you should mourn. Mimi naweza waambia kuna ule dada mwenye ambaye alikufiwa na ule boyfriend yake anaitwa Baba ya Mona. Yule mwanamke hata you can feel it when you see, like mimi ni mtu niko na roho bwana. Nilikuwa naangalia ule dem simjui, mimi simjui Baba Mona, ndo nimeingia TikTok nasikia tu Baba Mona ameaga. Nilisikia huzuni nikasononeka moyoni mwangu, nilikuwa nalia na yeye mpaka to an extent nikawa sitaki hata kumuona kwa FYP yangu, juu nikimuona you can see it, yani you can feel it, yani anakubeba, yani hakufake kabisa. But this one, no man. Hebu world weka hiyo video msikie.
Manage account zake.
Sijui kabisa kabisa kabisa.
Guys, mkiona replies huko mjue ni mimi naongelesha.
Wewe Bansi, ulienda kwa nani? Ulienda kwa Diana Rose ukacheka, wakasema ni mimi nacheka. Ulipata wakinisengenya, ulipata wakinisengenya ukaanza kucheka, si ndio?
Favorited, okay. Eh?
Wakasema ni mimi, na mimi hata sijui nini inaendelea TikTok.
Yes, guys, ni mimi niko na hiyo account.
Sasa we mbona ulicheka nini? Ni wapi kulikuwa kuna pashwa watu unacheka?
Mimi nitawachekelea hadi mkikuja kukatia katia kwa DM, ni mimi nitawajibu.
Mwingine ashasema yeye ni mortician, yeye ni surgeon anafanya
Weka ile effect ya wow.
Wild, Wild, tulia hapo, tulia.
Hapo ni rewind kwanza.
Wild, Wild, dakika moja, dakika moja.
Aju,
Ati mwingine alisema ye ni mortician. Si amesema Bansi alikuwa na account. Amejuaje kwamba alikuwa anatongozwa na mortician kwa DM? Si ametaka kuwekelea kwamba ni Bansi alikuwa na account aki. Ulikuwa wapi huko ukichekacheka watu wakipashwa?
Haya, sasa nataka nikwambie hivi Tiffy.
Eh? Alafu kuna mwingine akasema kwa DM, you know she's contradicting her statement. Yeye ndo ako na account yake na yeye ndo alicheka.
Exactly. You know what, Tiffy? Tiffy, hebu angalia facial expression ya gift collector when she was told eti uliwapata wakinisengenya wapi? Mi nawachekelea. Nitakuwa nawacheke, yani haendi, haelewi. Sio yeye, unajua hiyo ime like hawakupanga. Yani imemcoach like ghafla, like guy. Sasa hebu angalieni.
That's why she was giggling.
Hata yeye mwenyewe alikuwa anajibu eti alafu alipoona habambi hiyo story akaruka kwa kutongozwa juu kwa juu. Ah, twende tena mortician mwenyewe anamwambia nitakufikia siri
mimi na manage account zake.
kabisa kabisa kabisa.
nini?
Guys, mkiona replies huko mjue ni mimi naongelesha.
Wewe Bansi, ulienda kwa nani? Ulienda kwa Diana Rose ukacheka, wakasema ni mimi nacheka. Ulipata wakinisengenya, ulipata wakinisengenya ukaanza kucheka, si ndio?
Favorited, okay. Eh?
Wakasema ni mimi, na mimi hata sijui nini inaendelea TikTok.
Umeona?
Yes, guys, ni mimi niko na hiyo account.
Sasa we mbona ulicheka nini? Ni wapi kulikuwa kuna pashwa watu unacheka?
Mimi nitawachekelea hadi mkikuja kukatia katia kwa DM, Ni mimi
Asia. Hebu sikieni.
nitawajibu.
Mwingine ashasema yeye ni mortician, yeye ni surgeon, anafanya kazi Mata Hospital.
Ati nakupenda hata kukuoa.
I love you, I want to marry you. Hey,
Wow.
ai, TikTok inaniua. Hey, Mercy, ulimjibu aje?
Nilimwambia continue being a surgeon.
Basi unajua ukicheka kwa live umefly, watasema ni mimi na ni wewe una fly hapo.
Yeah.
Mi sijui hata ni nini inaendelea huko,
Guys, I'm the one who is managing her accounts. So anytime ukiona,
na mwenye anapost ni Kevo,
yeah, na mwenye ana post ni director wetu wa Rachel.
director wangu. Yeah. Ye bora ameitisha video anapewa na post, but mwenye anacheka cheka kwa hizo malives tunaona ni Bansi.
Mimi nitawachekelea eh.
Bansi Bansi ndiye anacheka kwa maakao, si mimi.
Atarudi TikTok lini? Wacha take time yake guys, wacha take break kidogo tu, then she'll be back.
Kidogo tu. Yeah. Sasa
Ajui ni mimi na
Yeah. Aha.
Chekesha, chekesha tena. Atarudi tu guys. Mi ndo niko na akaunti yake.
Kwani ngojeni niwaulize.
Kidogo kidogo wameenda kulaunch property ya rafiki yao.
Haya, 2 minutes haya, few minutes later. Few minutes later, a few minutes later after that. Sio hiyo, leta ile ingine ile ameketi kabisa kwa kiti akiambia watu venye anataka kunyoa nywele. Few minutes later.
Okay.
Nataka kuwa busy, nisikuwe peke yangu, nisikae yani nikikaa hivi
At least, at least, at least.
nafikiria sana, naumia mawazo zinaniumiza. So nataka kuanza tu job yangu. Nani anataka nimfanyie interior? Hi Ken M. Guys, naenda kunyoa guys, naenda kunyoa, nianze afresh, si ndio?
Yaye weri gi wiyi yaye.
Wacheni nikanyoe. Hey,
Weri gi wiyi.
oneni vile mjane anakaa shagi nywele, lakini hii jina ya mjane, yani Otuoma umenipea tu mapema hivi surely.
Ala.
We Otuoma onind gi kwe ma.
Vacation, yeah, we have a vacation coming soon. Kuna company ishatupatia vacation, tutaenda soon.
Kuna kampani yoyote, msidanganywe.
Nataka kunini? Nataka tu nikuwe busy, nisikae chini hivi, nisikae kae tu chini juu mawazo itaniua. Ndiyo ndo weke hiyo token inalia sana.
Yaani hakujua hiyo token inalia sana, hiyo kelele yote. Sahii ndio anaisikia.
Anga kwani amefungika amezibika masikio juu mimi inanisumbua. Ati amesema nini?
Miel
Basi ako kwake, niko na Beki saa hii sana. Bansi anakujanga ki
Beki timiro bedo gi beki.
Exactly, princess.
Kae kae at least.
Yeah guys, nikikaa kwa nyumba hivi kila saa tu niko tu kwa nyumba, nikipiga kona hivi picha ya Otuoma ndio ule na mimi, hii side Otuoma na mimi, vile alikuwa na smile kwa hii kiti yake pale, hiyo kiti, hii kiti sitawahi peana, hiyo kiti sitawahi peana. Imeingia. So nafaa tu kukuwa busy busy tu, nitafute tu majobs. Wednesday niko na moja, lazima tu nitaenda. Juma kufikiria itaniua.
Nitakufa na stress huku kwa nyumba.
Tuonana baadaye. Let me go. All right?
Atakufa kwa stress. Ngoja nita replay ile ingine.
Yeah, nahama very soon. Kuhama na hama soon.
Mtafute, mtafute, nadhani imemtrigger. Nyarkano anasema ako live. Imemtrigger.
Bas. Anti, usisahau hapo tulikuwa kwa kipindi cha A Few Moments Later. Si alikuwa amesema hatakuwa live, patieni time.
Yeah.
Aya, a few moments later mjane anajiexplain venye atahama kwa nyumba, vile wako karibu kwenda vacation, amelipiwa vacation. Hiyo by the way, hapo kwa vacation mnapatiwa heads up, ndio mkimwona vacation mtasema oh, alisema ni kampuni imemlipia.
Heads up. Msiteke. Haya, ni kampuni gani yenye ambayo ako na hao followers wote na hajawahi kuiadvertise? Ask yourself, hiyo ni kampuni gani?
It is now. She's advertising now. This is the time she's advertising it, okay? That was just her advertising it.
Sasa okay, now hizo siku zote kampuni leo, kesho unapatiwa vacation.
She's advertising now.
Is that really fair? Like hiyo kampuni iko na pesa kiwango gani mpaka inaenda kuchukua watu wenye ambao wanahitaji mahitaji, badala kampuni ndo ilete pesa, ati kampuni ndo inatoa pesa. Niliwambiaga there was a time kitambo kabla ya December ijafika, it was on November. Hata I think I had that hiyo audio, nitaitafuta kwa simu yangu, akisema walikuwa wanaenda South Africa. Nikakuja nikasema hiyo story ya South Africa, wakakuja wakalenga hiyo story, na mimi nakwambia niliwapata wenyewe kwa live yao, walikuwa wao wawili, yeye alikuwa na viewers wawili na huyo mwenzake alikuwa sijui na viewer hata ni mmoja, walikuwa wanacheza game ile. Katika hali yangu ya kutembea nilikuwa nazurura na sudo, nikakaa hapo sasa, nikakaa kwa gift collector nisikize. So kukatokea dem mwingine wakamuinvite, alikuwa ametoka vacation, ako vacation. So hapo ndo akaanza kumwambia, hey, wewe tufilishe tu yetu, si unajua ni next week, mwisho wa mwezi hii inafika. Walikuwa wanaenda mwisho wa mwezi hii. Akaulizwa na huyo dem mwingine, ah, sasa hivi mtaenda huko kote na nani na mgonjwa? Akasema ah, ye tunamtafutia mahali vile tunaweza mfanya. I think hata nafikiria kumpeleka kwa mama yake. Nilisikia mwenyewe na masikio yangu, na walikuwa wanaenda wao wawili. Hiyo sikuambiwa na mtu yoyote, hiyo hakuna mtu aliniambia, na walikuwa wameplan hii story kitambo. So wakati nilipokuja kuisema, walikuja nadhani wakaambiwa msiende, ndo mtafaidisha ule mwanamke, atakuwa ataambiwa yosema ukweli. Wache sahii watu wafikirie huwa yosemanga vitu za urongo, so msiende. Ndo hawakuja kuenda hiyo story, but mimi na masikio yangu mwenyewe niliwasikia na wakasema kabisa destination ni South Africa. Sawa. So hiyo kitu walikuwa wamepanga kutoka kitambo, so wasidanganye ni ati ni ninio ni sijui ni kampuni. Alafu Malimbuzi, usijaribu kuja kutuambia eti pesa ziliisha so tufanye mchango. Wewe uko na saluni ngapi? Mbili. Ukitaka kumfeed mjane every month, peleka shopping yako, peleka pesa zako, pocket money yako. Msijaribu kutuchezea akili. Na saizi tunavyoongea, kama ameanza kuadvertise hiyo kampuni, imlipe, impatie allowance. Saizi anafaa ameshalipiwa na brand, ameshamlipia college ya kusoma, na hiyo college kwa sababu yeye ana experience, mngeona nimeweka mikono zangu, experience in courts, experience in courts. Afanye nini? Experience in courts, afanye nini? Aende shule asome, asitusumbue hapa kabisa. Vacation aende, we don't care about the vacation. She deserved it. Yes, you say she deserves it, but asitudanganye eti ni story ya kampuni. She has paid her own vacation using mwenda zake pesa. That is what we are talking about and that is wrong, ambapo hizo pesa za mwenda zake sahii angekuwa mzuri, hata MC angelipa school fees ya Kimberly, yeye ndo angelipa hiyo school fees ya Kimberly. That is what we are saying. Hello, kwa wale wenye ambao mmekuja na mafeelings, are we together? Ndo nawaongelesha wale ambao mmekuja na mafeelings. So usikuje hapa ukaongea mbio mbio na ujui kitu. Mimi usijaribu kuniletea kiereere kama hujui story yenye inaendelea, please. Na msisahau, mimi nakwambia sijafika huko, lakini niko kwa ground na niko na kila kitu, na wao wenyewe wanangojea nitafungua saa ngapi. Yeah. Ah, tuendelee. Huyu anasema it is unhealthy, wacha tukupeleke mali kuna mboga mboga.
Hapa ndo hapa kuna nyama na kuna red meat na kila meat.
Toeni maoni kidogo. Guess, toeni maoni kidogo. Ninafanya kitu hapa. I'm looking at something here.
Ah, mpatieni Komawe mic kama hayuko busy.
Hata siko busy, niko nyumbani najipodoa podoa nitoke. Mi naweza sema hivi, huyo mjane aka mjane wa mataifa, huyo aliomboleza kitambo, alizika huyo baba kitambo. Hii ni kama tu yani mapitopito, yani kama ana rub off, lakini huyo mama huyo baba alizikwa kitambo, akafanywa maombolezo kitambo, watu wakakaa eda kitambo. Hii ni rub off. Sababu angekuwa kweli anaifeel, angekuwa hakuji kuropoka huko hizi mitandao, eh? Anapata nguvu wapi? Kwanza anapata nguvu wapi ya kusema sijui hata ni jana ama ni lini nilisikia akisema huko inbox nakatiwa nakatiwa nakatiwa. Unapata nguvu wapi ya kusema unakatiwa, eh? Unajua kuna wale watu ambao mtu yuko hai lakini ameshakuua, ashakuzika, ashakukula nyama, ashakutengezea matanga, hata siku ukija kukufa, yani yeye yuko, yani alijiandaa kitambo sana. Angekuwa hajajiandaa, angekuwa hafanyi huu upuzi. Huu upuzi wote angekuwa hafanyi huyu mama mjane, eh? Wenzake wamefelewa, lakini mpaka wamekaa wametulia, hawaonekani social, yani inawauma, lakini yeye yuko huku, utafikiri yuko wodi ti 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 ti, tupatwa alarm kwamba token imeisha. Chekesha kama imeisha, tufanye nini, eh? Wewe mtu mzima, badala umefelewa na bwana yako unayesema ilikuwa ni chipenzi chako, eh? Badala ungerudi Nairobi, ungeenda ushago kwa mama yako, ukae na mama yako, mama yako akukumbatie, akwambie pole mwanangu, ni hali ya dunia. Wezi mpaka urudi Nairobi mboka, mwizi wewe. Na nakwambia hii dunia itakufunza. Huyo pastor umemblock bure, tuko naye sambamba. Atakuwa akiingia akisema yake, anarekodiwa, analetwa kwenye bloggers, unasikiza na masikio mawili, utasikiza na masikio mawili, na bado sikufichi, utateseka. Kile ulichokifanya kwenye giza wakati mtu yuko hai kitadhalilika kila kitu. Na wacha niwaambie, kuna vitu vingine huyo mama anasema ati sivui pete, hii pete siwezi kutoa na hii kiti siwezi ipeana. Kuna vitu vingine ni spiritual, vitu vingine ni spiritual. Kwani wewe ndio umeanza kufelewa? Chekesha. Vitu vingine ni labda tu aliambiwa kwa mwaganga, akikufa hiyo pete usiwahi kuvua hiyo pete, ukae nayo maisha milele, unaona. Na akikufa hiyo kiti ikae hapo hapo kwa hiyo nyumba hiyo. Ndio sasa tutakuwa tunakuletea vitu vidogo vidogo. Vitu vingine ni vya ushetani bwana. Ai, suni utasikia hata hizi nguo siwezi peana, hii nguo itakaa hapo. Patia nguo Obida, patia nguo Obida avae, ndio ukumbusho wako.
Ujinga wewe.
Chekesha. Ai, sasa nijipodoe mimi.
Obidani mwenyewe hapa hizo babu. Hata nilimuona Obidani ile siku alikuwa amevaa shorts. Ile short nishaiona na mwenda zake akiangai. Hata mimi nilishangaa cause imagine, ngoja niulize swali. Obidani anasafiri vipi hata amebeba shoti mpaka ya kukaa? So alikuwa amejua anaenda kukaa zi. Mimi nilimwona amevaa shoti ya mwenda zake, hata nikashangaa, lakini nikasema nitakuja kuongea hii story. Angalia kama umenikumbusha. Haki ya Mungu, ile shoti wacheni, nitaenda niwachukulie niwaonyeshe. Hata sasa hivi mtu aende anichukulie anitumie kwa WhatsApp, niweke hapa green screen muone. Shoti alivaa ni ya mwenda zake. Ukweli chekeni, lakini mimi nishawaambia. Kweli kabisa. Alafu mnasema alikuwa anasema ati ni gift collector ndo alikuwa anaandika comments pale kwa kina Kapunye. Kwa hivyo gift collector aliandika kabisa pale chini pete sitoi. By the way, umenikumbusha koma wewe because alicheka sana huyo nanio Kapunye akisema he he he, mujane he, we ujui hati unasema hivyo, hata hiyo pete utakaa nayo utaitoa tu, utatafuta mtu. Kwa hivyo ni gift collector pia alifikia kuandika kwa comment section kuwa pia pete atoi, akisema vile anakatiwa na akaandika hapo chini akasema pete atoi. Sasa msituone sisi ni malenge, tutakuletea hizo ma screenshot zote tuzibandike hapa na kitu
Hata saizi as we speak ni gift collector ndo ako na account anaokota gifts kule.
Si ni kwa sababu tumeongea hii story na wajua wako hapa wanasikia, so gift collector lazima afanye kazi yake.
Eh.
Ameambiwa amka, enda uingie pale, washaanza kutufanya nini, kutuongelelea kuwa live.
Hawaongei.
Hii ndio opportunity ya kufanya nini, ya kucollect gifts. Kwani unafikiri ajui?
Exactly.
Yuwajua kabisa, na mimi nitakuwa namuongelelea
Yeah.
Anajua, hakuna venye mtu anaweza tumia akaunti yako na yeye
anytime I feel like.
Ati wanamconsole.
mwenyewe ni mcontrolling, tunamuona. Exactly.
Wanamconsole. Why are you consoling her?
I know
Oh, she's very safe here.
Si ndo nimewambia hivi. Let me tell you something. As we are talking right now, they were here and they did this and this is what they say. Sahii ndo opportunity ya kutumia watu watuone huruma. Kuna wale wanatuonea huruma, at least tupate nini? Tupate magift. Mimi hiyo hainijalishi so long as haitoki kwa mfuko wangu, mimi sijali, lakini hapa ukweli tutaongea, na kama singeongea huu ukweli saizi Kimberly tungekuwa tunaongea something else.
Scripted. Just kama vile.
So hiyo hata isijalishe so long as gift haitoki kwa mikono yetu ama kwa mifuko yetu, and as long as we are speaking the truth, hawatatuzuia kuongea ukweli.
Yeah. Yeah.
Halo, mimi hiyo nimewambia.
Anaweza kugiftiwa, but that will not wipe away her behaviors. They are on camera.
Yeah, haitabadilisha tayari venye sisi tunajua exactly.
They'll be haitabadilisha kitu. So try to console her all you can. It's all well and good. Nyinyi ndio mnampromote kwa hiyo tabia, whatever.
You guys, hata you are doing it wrong, you are doing it wrong as we are talking the truth, because niwaambie kitu kimoja. Wakati ule wa kwanza nikimcall off kuhusu mtoto, you remember when I was talking about the kid, she used to open the live akijiliza and then watu walikuwa kimgift. If ningekuwa ninaangalia hivyo, ningesema siwezi mwongelea huyu mwanamke because nikimwongelelea anapata gift. Saizi Kimberly angekuwa hata hatambuliki wala hajulikani, angekuwa ni mzigo wangu peke yangu. Lakini so long as nishajua hizo tactics, anafikiria ati mimi nitarudi nyuma. No, huyu mwanamke amepewa pesa ngapi by the way na watu wa TikTok? Hata hayo maisha yenye anaishi ni pesa za TikTok. Hata hiyo scholarship amepatiwa ni kazi ya bure because she will not use it. Ashazoea easy money. Even she's asking for work, like kupretend that ile mtu akimwambia ati unakuja hapa kutega uchumi, unaweka sufuria hapa TikTok kuomba pesa na haufanyi kazi, kuna mtu atasema ah, ah, kazi aliomba. You understand? So I know her very well. Now let me tell you something. Caregiver atakuja kujitokeza. Hiyo naye nimewachia. Mkae mkijua caregiver was there. Na hiyo siku caregiver zikimtuma tu atakuja aongee. For now nyinyi mkae mkijua caregiver alikuwa, watu walikuwa kenanga sherehe, watu walikuwa wanafanya 1 2 3. Nimwambia hata Peter Kioi, utasumbuka ndugu yangu, utapanda juu, utashuka, utaenda, but with time you will come to say the truth and nothing but the truth. That's it. Hiyo nishawaambia, wanajua kabisa. Na mimi nimesema injili yangu inasonga mbele, tusirudi nyuma. Hata ni vitu ngapi mwanamke amepatiwa, ni pesa ngapi amepatiwa? Nyinyi kwa akili yenu mnafikiria ni 1.3 million. Msee alitinga kama 11 million. So sasa mkianza kuangalia tu gift na 11 million, ni wapi ni pesa nyingi? 11 million dodo, hiyo ndio inafaa tuitie kiwewe na haituijalishi, eh? Haitujalishi. So there is more to come, and hata wasijaribu kuficha. And let me tell you something, huyo kumzima ule pasta na kumblock ule pasta, alikuwa yuwajua pasta amesema ukweli. Cindy pia kuna mama wa Kijaluo akionaga anaanzaga kuongea, wanampiganga simu na yeye ndo ametuma. Walienda pale kwa Kapunye, walijua Kapunye 13th wanangojea azike akuje aongee, 'cause kuna vitu Kapunye anajua 1 2 3, lakini ilibidi ajipeleke mwenyewe pale kwa Kapunye, aende ajichekeshe pale kwa Kapunye. Makiu, they were not friends. Makiu, she didn't even recognize Kapunye. Makiu, she didn't, guys. But after she realized huyu Kapunye ndo anakuja kuneka paruanja, she had to crawl back. So it was not Gift Collector who crawled back to that Kapunye's life. It was her. And she was in a mission. So to be honest, more is coming. Haweka tumsikize anasema nini.
Hapa hiyo si umeona hapo analia ati, "Oh, I want something to do, I can't find something to do." This video is before that. Ameenda ku launch rentals za rafiki yake. Imagine.
Rachael Otuoma, someone who is going through whatever she's going through, decided to just come. Yani anafika na atoke. Na kukwambia manzi aki asante, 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 asante. You don't know what this, yani asante sana.
And then if you are a friend, for example, this is how you know watu hawajali hii matanga. Kama we ni rafiki, mbona una launch saa ile bado niko morning? If you are true, si angengojea basi ya kulaunch, kwani lazima ange launch hiyo siku? Huh? And you guys are supposed to be mourning. You guys are you're so greedy you can't even wait. Why, kama mi ni best friend wako, why would I even expect you to show up to my event?
Abu ngoja.
Rachel Otuoma, someone who is going through whatever she's going through, decided to just come. Yani anafika na atoke. Na kukwambia manze aki asante. Asante, asante, asante. You don't know what this, yani asante sana. Please say something.
I will say Nelly is a go-getter. I'm proud.
Ni mimi peke yangu ndio sisikii ama ni nini? Zuma amepunguluka, amerudi.
Ameanguka. Anarudi lakini amerudi.
Sorry guys, siku realize nilikuwa naona ninajiongelesha alafu inanionyesha no connection. Aya, sasa guys, think about this, eh? Huyu msichana ni best friend wake, si ndio? Supposedly, allegedly, whatever. Yeah, they even say themselves, wao ni my best friends. Pia Facebook kuna posta ambayo wametengeneza pamoja, ni business partners ya hiyo interior design alikuwa anataja hapo kwa hiyo video akijifanya she's lonely and all that. So now unajua rafiki yako amelose mtu wake. For example, of course Rachel ni, I mean, mjane nikaa hata yeah tu amefurahi, ndio maana huyo pastor alikuwa anaongea venye ameongea. Unajua wana make video, wanaifilm vizuri hata na angles, lighting, wamepay attention to lighting and everything, wameprint t-shirts ya hiyo biashara. So mi umelose mtu wako alafu nakuja na kusumbua ati kuja kwa event ya kulaunch rentals zangu. Mbona angengoja if wamekuwa friends for those many years na anaelewa pain ya mtu? Mbona angengoja kulaunch hizo rentals even kama ni next month? Mbona na una film na una upload huko YouTube which has been monetized kwa sababu ya hiyo video ya kwanza ulitengeneza kuhusu hii matanga ya Otuoma. Why? So you guys hamna haya, you guys have no shame in what you're doing. Ati hey, nani huyu anasema people mourn differently? Shut up. Don't wanna hear that shit.
Una mute, unamsindikiza huko akienda Jongomeo.
People mourn differently. Andika hivyo unitie.
Nipatieni 3 minutes, I'll be back.
Sikiza, sikiza, sikiza nikwambie nanino anaitwaje?
Rachel Otuoma
Kidogo niongee world. Sikiza nikwambie, kiupande wangu mimi, huyo ambaye amempatia kazi huyo mjane, mimi naona ameona kwamba huyu mwanamke ni pretender, hana maumivu yoyote, wacha nimtumie. Unaona, ashamsoma akaona huyu mwanamke njaa, hana maumivu, eh? Ashamsoma Rachel mjane, akajua huyu mwanamke hana maumivu, ni pretender. Kwa hivyo yeye hata nikimpigia simu saa hii juu ana njaa na hana huzuni, hana chochote, atakuja. Kwa hivyo acheni atumike. Kwani hata huyo nanino huyo mjane alivyopigiwa simu kwamba kuna hivi, kwani alikuwa hawezi kusema kwamba mimi bado na mourn, mimi bado niko na huzuni, just give me time? Alikuwa hawezi. Ashaonyesha watu kwamba yeye ni ngangari, huyo ashakufa, nishamfukia, potelea mbali, mwenye kazi anipatie mi niende nalo, njooni inbox tutongozane. Kwani tomorrow, kwani mnaogopa kusema?
Hey. Hiyo nimecheza ilikuwa hapa TikTok. Hii sasa nimeenda kwa page yake ya YouTube.
And
Kumbe unaweza kuwa humble.
everything is happening because you trust and believe in yourself and you work hard. Usiwahi give up, usiwahi acha hiyo kitu unafanya, na tunakupenda.
Lady. Rachel Otuoma, someone who is going through whatever she's going through, decided to just come. Yani anafika na atoke. Na kukwambia manze aki asante. Asante, asante, asante. You don't know what this, yani asante sana. Please say something.
I will say Nelly is a go-getter. I'm proud of her.
And this is a challenge yenye ametupatia as friends. So keep on going vile nilisema.
Ako na ndoto zile mzuri. Kile mnaona nyuma yetu, Meli alikuwa ananiletea sukari akiwa Dubai, lakini ikafika mahali kasema hiyo sukari tukapunguza, tumalize hiyo plot kwanza.
Na hii content ni monetized hapo YouTube, monetized content.
Tukang'ang'ana, tukamaliza kulipa plot, tukaanza kujenga polepole mpaka mahali tumefikia, na najua Mungu atawekelea mkono.
Okay? Hii ni monetized. Na ujue unaona Komae vile ulikuwa unasema akubali tu kutumika, nafikiri wanagawana hizo pesa za YouTube. Saa hii ni channel yake. The first video alitengeneza ni hiyo ya Otuoma. Hii ili 3 weeks ago ndio ilimfanya akuwe monetized. So Rachel anajua chenye huyu mdema anafanya. Hii si ni ile aliweka 3 weeks ago, amepata 100K views. Monetization. Ona vile hata ilikuwa programmed camera, angles, lighting. So huyu amemonetize YouTube yake through content ya Rachel, hata I mean mjane, na anamleta hapo huyo mjane anajua chenye kinafanyika, anakubali. So ye Hamon, ye ako hapo anafanya tu vitu zake. Ashaenda huko ametengeneza video na rafiki yake ati ameenda event yake ya kulaunch rentals. What is that about, guys? Wacha niwarudishie ile ingine.
Rachel Otuoma. Mazishi hata kuomboleza haijaisha. Kwa sababu najua pia kuomboleza kuna muda wa kuomboleza hata kama ni mke wako. Kuna muda kipindi cha kuomboleza. Kile kipindi kikishaisha basi unaweza chukua hatua ya maisha yako. Otuoma Rachel hafai sasa hata kuonekana kwenye media sana. Kwanza anafaa kuwa chini, anakuwa mahali ametulia. Amekaa mahali amekaa kimya. Kwa sababu kwenda kwa media sana, anaanza kuongeongea maneno mingi mingi ya watu, ubaya ya watu, kusema fulani sijui ni masikini, nini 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 nini. Sio jambo la kwanza. Yeye jambo la kwanza, yeye si tajiri. Licha kwamba hiyo michango ilikuwa inafanywa fanywa ya Otuoma, wakajenga kanyumba mahali pale. Rachel si tajiri. So unapoingia kwenye media, yani hata hujamaliza kuomboleza, unaanza sasa kukaa sasa, unaanza kushutumu wengine, kuwakosoa. So sometimes, somehow inaonekana kwamba baada ya ile mazishi, ama inaonekana kwamba baada ya ile mazishi kuna mahali ambapo imekuathiri, kuna roho fulani imekuathiri pale katika yale mazishi. So kwa kawaida anafaa kukaa kipindi fulani atulie. Atulie kwa kipindi fulani. Baada ya kutulia sasa, hata watu waulizage Otuoma, Rachel alienda wapi? Hata watu watasema kwamba huyu mtu kweli inaonekana alipenda nani? Yule marehemu alipokuwa hai. Lakini amekufa leo, baada ya siku mbili wewe ndio kwa mitandao huko anacheka cheka, unaona kwamba sasa mtu anaona kwamba huyu mtu hakufeel chochote. Ama ni kama alikuwa anaomba huyu mtu amuondokee. Unajua kuna watu, baadhi ya watu huwa wanangojea tu watu kwamba baada ya mtu kufa wanaomba tu, kama for example mimi nasema si wote, kuna wanawake ambao kwamba mume wake wakati kabisa imedhihirika kwamba hawezi pona, huyo mtu unakutaka, yani anakuwa na huzuni sana na moyo wake unaingiwa na huzuni mwingi, kwa sababu sasa imedhihirika kwamba mumewe hawezi pona. Lakini kuna baadhi kwamba mumewe hata akiwa amepona, utaangalia mtu hata hana huzuni. Hana furaha, hana huzuni, yani ni kama hata hafeel chochote, na ni kama tu anaomba huyu mwanaume aniondokee.
Kwa sababu najua kwamba mwanadamu ni mwanadamu na ni mwanadamu huchoka. Wewe umekaa na mtu unajua kwamba hawezi pona, wewe unakaa pale umpeleke choo, wewe unakaa pale umshughulikie, umake sure atakula na unajua hatapona. Ni wachache sana, unless watu wachache walio na Mungu na roho ya Mungu ambao wanatunza yule mtu na kabisa ile jambo litawaguza, lakini namba kubwa seme kama 80% wala wataomba huyu mtu acha afanye nini, huyu mtu si akufe haraka. Hicho Otuoma.
TikTok. Hold on one second.
Mnasikia
Ajui ni mimi na manage account zake.
Sijui kabisa kabisa kabisa.
Guys, mkiona replies huko mjue ni mimi naongelesha.
Wewe Bansi, ulienda kwa nani? Ulienda kwa Diana Ross ukacheka, wakasema ni mimi nacheka. Ulipata wakinisengenya, ulipata wakinisengenya ukaanza kucheka, si ndio?
Cheko rated, okay. Eh.
Wakasema ni mimi, na mimi hata sijui nini inaendelea TikTok.
Yes, guys, ni mimi niko na hiyo account.
Sasa wewe mbona ulicheka nini? Ni wapi kulikuwa kuna pashwa watu unacheka?
Mimi nitawachekelea hadi mkikuja kukatia katia kwa DM, ni mimi nitawajibu.
Mwingine ashasema yeye ni mortician, yeye ni surgeon, anafanya kazi Mata Hospital.
Ati anakupenda hata kukuoa.
I love you, I want to marry you. Hey,
Wa-
hey, TikTok inaniua. Hey, Mansi, Mansi ulimjibu aje?
Nilimwambia continue being a surgeon.
Mansi, unajua ukicheka kwa live imefly, watasema ni mimi na ni wewe una fly hapo.
Yeah.
Mi sijui hata ni nini inaendelea huko,
Guys, I'm the one who is managing her accounts. So anytime ukiona,
na mwenye ana post ni Kevo,
yeah, na mwenye ana post ni director wetu wa Rachel.
director wangu. Yeah. Ye bora ameitisha video anapewa ana post, but mwenye anacheka cheka kwa hizo malives tunaona ni Bansi.
Mimi nitawachekelea eh.
Bansi, Bansi ndiye anacheka kwa maakao, si mimi.
Atarudi TikTok lini? Wacha take time yake guys, wacha take break then she'll be back.
Na asharudi ako hapo kwa background.
Kidogo tu.
Watu wanalia ati ni unblock, unblock.
Yeah. Sasa hiyo.
Ajui ni mimi.
Haya, wacha niwachezee the fake scream, the scripted scream, the scripted scream.
hapo sasa?
Ilikuwa scripted. People are not stupid.
Nimerudi wapenzi, wacha yakiendelea kutafuta. Nimewaambia kama madada wenyewe huwa wanakosana, ndo chembelecho imekuja urafiki.
Thank you, Malki.
Lakini ngojeni niwaambie hapa, ata nini atafanya nini? Atabembeleza, atabribe, lakini itafika mahali atashindwa kubribe. Akishindwa kubribe sasa yatasemekana yote. Na unajua huyu rafiki anajua kabisa mimi naonekana huyu ananithamini hata kuliko kitu kingine kile, ananithamini kuliko hata mume wake wenye alikuwa anamwita mume wake. Lakini let me tell you something, kugeukana hiyo ni must, must, it is a must. Watakwazana kwa sababu urafiki wao uko based na kuficha vitu zenye ambazo ulimwengu unafaa usikie. Mwenyezi Mungu hapendi hiyo. Na huyu huyu rafiki huyu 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 gift collector ndo atakuja kutoa kila kitu wazi. Hiyo naye ni hebu ni rekodini na mniekelee huko kwa bloggers. One day one time mtakumbuka tarehe 21 saa 3:22 nimesema yale maneno huyu gift collector atakuja kuyatoa, mtabaki mmeshikwa na mdomo bubuazi. Na hiyo siku mjane ndo atatoroka hii TikTok. Wacha yeye aliwaambia eti oh, sitakuja TikTok hata mkiongea sitakuwa bla bla bla. Hautakuwa na hapa ndo unakulia, hapa ndo uko na kisufuria chako, hapa ndo kazi yako. Chekesha koma.
Gift collector ndio huyu Ako overly excited juu ya maviews hapa, ako kwa live kwa nyumba ya Rachel wakiscript scream. I want you guys to pay attention to every little thing that's been said here leading up to your scripted scream.
Ai, ndiũ nĩkĩ kĩratũma nyinaine ũguo kwĩna andũ aingĩ.
Na wĩna andũ aigana? Unajua hujazoea watu, unaogopanga watu.
Eh, sijazoea watu wengi.
Wĩna andũ aigana?
1.4.
Ah, kujeni, kujeni na wao, kai. Kujeni, mnataka kupikiwa nini?
But Rachel yuko, sidhani tunaweza toka. Rachel yuko poa sana.
Saa hiyo a few moments before walikuwa katika gari wakiongea managing account, nani yuko inbox, ha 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 ha, ki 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 ki, correct?
Correct.
Kujeni, mnataka kupikiwa nini?
But Rachel yuko, sidhani tunaweza toka. Rachel yuko poa sana.
Ah, na si umbebe wewe.
Sawa.
Si unajua kudrive.
Mm.
Kujeni yaki. Kujeni tukae huku hata kama ni wiki moja.
Ati wiki moja. Kwani
Rachel hayuko poa, wamelaunch rentals za huyo mjane hayuko poa, wamelaunch rentals.
Umesahau nini?
Oh, sawa, kujeni siku mbili, kujeni siku mbili.
Mmesahau nini? So what are they planning? By the way, auntie, ulisikia ile recording nilikuonyesha Hannah Benta alikuwa ana zoom Diana Ross, alafu huyo alikuwa anasema kwa live yake hata walipewa hao watu wamefanya michango alilipwa. Unajua Rachel, huyu Hannah alisema nini? 600K. Watu wakaanza kusema, oh, it was a joke, it was not a joke.
Alafu kando na hapo, ngoja niongee, hakunanga siri siku hizi. Siri hata ni ya mtu mmoja, hakunanga siri siku hizi.
Umesahau nini?
Siri imeisha kabisa. Like if you have like utaki mtu ajue mambo yako, afadhali hata ufiche uende nayo kwa grave, because saizi hakunanga siri. Siri hata ikitoka watu wawili tu siku hizi haikai. Si kama vile kitambo tunaambiwa siri ni ya watu wawili, but kila siku tunavyogeuka tuko na masijui Gen Z, sijui tuko na masijui alpha male, sijui kina alpha whatever. Kila tunavyokucha hakunanga siri siku hizi. So imagine hawa ni wasichana watatu ambaye tunafichana siri. Hannah Benta ni mtu mwenye ambaye she cannot keep friends. That is another thing you should know. Now Hannah Benta is here. Kwanza Hannah Benta ndo ataanza kutuletea chukuchuku. Chukuchuku zinavyotokea nitawaambia hivi. Hannah ndo ataanza kutuletea maneno kwa sababu Hannah takuwa yeye, unaona anawaita. So vile anawaita wanaanza kukuwa comfortable na Hannah. Hannah ataambia Chris, Chris ataambia MC Xtian, Xtian ataambia sijui nani. Mwisho itatufikia sisi hapa wapambe nuksi. Sisi hapa wenye ambao tuko hapa tunangojea timu yellow, timu ya majano, eh? Timu ya Wakambodia. Tuko hapa tumetulia, itatufikia. Sasa kama hao wanajua mali wanaenda, lazima huyu ameambia huyu, 'cause kumbuka huyu ako na rafiki, kumbuka kuna Trisha Khalid, kumbuka kuna sijui anaitwaje huyu, wako wengi. So hizo vitu zinaenda zikicirculate na zitarudi hapa pa mwishowe. You know, dunia ni duara na tutaenda mzunguko na utafika pale pale, utarudi pale pale. Wacheni niwaambie, na mimi bado nasisitiza, they will talk and the way unajua Cindy huwa ana akili pungwani. Mi hata simtetei Cindy because Cindy aliniambia atanifunja mguu mpaka aje aniambie pole, maanake hata mi namuogopa, nikikutana na Cindy mi nitatoroka, asije akanivunja miguu yangu. So mimi kitu naweza sema ni kwamba they have gang up on her. Hata kuna mtu ameandika hapa, they've gang up on that lady because wanamuona ni taira. Ule msichana sio taira, mataira ni hawa wenye ambao alisema atanivunja mguu bwana. Hata nikimwona ndo ule kila siku hizi nikiona gari ya redi niko na paranoia, natoka ganduki mpaka watu wanafikiri kama nimechizi, na siku chizi, naona kama ni Cindy anakuja ulivunja miguu. So wamegang up on that lady Like watu wanafikiria ule lady ni mwenda wazimu, ule lady si mwenda wazimu. Na saizi amefika mahali she's even going out to drink alcohol with Nyakwar. Wakirudi wanakaa kama wale wazee wale wa kitambo, mmelala usiku wa manane, saa 9 unasikia jumbe nipeleke kwetu, jumbe nimelewa sana mimi. Na kumenyamaza, unasikia tu sounds za crickets. Yaani mlevi anajipeleka mwenyewe nyumbani. Ndo sasa kina Cindy wamekuwa, because that day they were making noise. The difference is walikuwa kwa gari, wale walevi wa bara wao wanatembea na miguu yao. So kuna kitu inakula wale watu, alafu Nyakwar knows it, Kolo knows it, but Kolo anaipiga kikavukavu kiinjeinje because yeye naye anakuja anapigiwa, anaambiwa wewe si unajua ni mjalilo mwenzako mstiri. Haya, Kolo naye ni mjinga, anaongeaga mingi. Unajua mimi kama ningekuwa nasikizana na Kolo ningemfuata Kolo vile nikamuuliza ni aje, so nipatie umbea nikuje niuseme juu nyinyi kama nyinyi mnaficha umbea, simuweke kila kitu waziwazi yenye mlijionea. So wote wenyewe wana feel disturbed. Kwanza huyo Cindy ndo ana feel disturbed kabisa, na kesho kesho mtakuta Cindy amekuwa alcoholic. Haizi kuja live mpaka akunywe mzinga ndo aongee, cause atafika mahali anaanza kutetemeka mdomo, lakini kwa sababu anateswa na mwenda zake, kwa sababu anaambiwa wewe ndo nilifikiria ni mtu mdaku, hujui kuficha siri. Kwa nini hii yenye ambayo ni ya muhimu unaficha, unaongea vitu zenye ambazo hazina maana, hazina mwelekeo? Ni yangu hayo. Haya, tuwekee mwanadada.
Namesake, I agree with you.
Nirudi nikikaa hivyo ima.
Endelea, sorry. Uh-huh.
Her Majesty iko wapi? We unasikia kuna anti, kuna video Kolo aliongea before mazishi akieleza vile mama alimweleza.
Kuna
Itafuteni Namesake.
Ndio nilikuwa nasema kuna video Kola niongea akisema, na pia kuna video pia bado huyo Cindy alikuja baadaye akasema katikati ya usiku saa 9 ya usiku, saa 8 ya usiku huko, akisema huyo nani alikufia ndani ya nyumba, hakukufia kwa gari wala hospitalini, alikufia ndani ya nyumba, aniongea.
They're hiding a lot. Hata mimi I think something like that.
I think nini tu na nini ni kutumia, si ni kutumia wild.
World, weka leta hiyo, tusirudie zenye tumeweka baby girl. Tunaenda na masaa ya Ngilu baby.
Sawa.
Lete hiyo.
Sometimes auntie you repeat the video ndio point ieleweke. Lakini wacha niweke
Okay, finish that one. Finish that one then. It's okay.
Nini? Okay. Ni vile hatukupata hatukwenda kwa hiyo part aliscream. Watu wamekuja tu saa hii. Aya, alafu nitaenda kwa hiyo ya Nina after this, okay guys?
Okay.
Nina huku kwina andũ aingĩ.
Wĩna andũ aigana? Unajua hujazoea watu, unaogopanga watu.
Sijazoea watu wengi.
Wĩna andũ aigana?
1.4.
Ah, kujeni, kujeni na wao, kai. Kujeni, mnataka kupikiwa nini?
But Rachel yuko, sidhani tunaweza toka. Rachel yuko poa sana.
Ah, na si umbebe wewe.
Sawa.
Si unajua kudrive? Kujeni yaki. Kujeni tukae huku hata kama ni wiki moja.
Ati wiki moja? Kwani umesahau nini?
Oh, sawa, kujeni siku mbili, kujeni siku mbili.
Ni siri gani hiyo wanajua? Ati umesahau nini?
Wiki moja tu.
Kujeni 2 days. Mbebe nguo za 2 days.
Awe nguo zako zinanitosha. Nimesikia ati mimi naye ni mbilikimo.
Eh, tunatoshana kuja.
Endeni Uber, tokeni. Chukueni Uber.
Eh, tokeni.
Rachel hawezi toka sahi.
Rachel sahi hawezi toka maidi yake.
Aki kujeni.
Ana Rachel hawezi toka sahi yake, hayuko poa.
Nimpigie simu.
Mcall sahi. Mpigie then you mute. Mute, mute.
Anaweza hang juu sasa simu yenye napiga ndio iko live.
Hiyo simu nyingine una namba yake?
Naijua hata offhead.
Okay, sawa, muhurire na umute.
Scripted.
Sawa.
Aya.
Simu zake ziko huko, ako bedroom, simu ziko huko.
Mpatie simu.
Wacha alie kwanza imtoke.
Atambua mute na hata mute.
Umesikia?
Nasikia hicho kilio.
Ngoja, ngoja, umemiss hiyo point nilikuwa nataka kuwa nini hapo. Anasema ngoje ilie imtoke, simu ziko kwa bedroom. Ilikuwa kwa nini amesema hivyo? Alafu uko Recho akapiga nduru. That is the part I want you guys to pay attention to, please.
Namba yake?
Naijua hata offhead.
Okay, sawa, muhurire na umute.
Sawa.
Aya.
Simu zake ziko huko, ako bedroom, simu ziko huko.
Mpatie simu.
Wacha alie kwanza imtoke, ishi yake. Hayuko poa.
Wa guys, wa mko wengi muthiĩte kũ? Mũrenda atĩa inyuĩ?
Haya, ngoja hebu mute hapo kidogo.
Usipige simu sahi.
Hana kata hiyo simu.
Kidogo.
Analia, kata simu.
Ngoja. Ngojea. Nataka urewind hapo. Mko wengi, hiyo tayari ni signature, ni hiyo ni sign, watu wako kibao. Yaani walikuwa wanapeana sign, be ready, watu wako wengi. Yani let me tell you something. Nyinyi wenyewe, let me tell, kama nyinyi hamtaki kuanalyze wenyewe, mko hapa chini mnatuletea feelings zenu, wacheni sisi tu analyze. Ashapeana signal, watu wako wengi. Alafu kama kweli rafiki yenu analia, hakuna vile mnaweza kukua live. You could be consulting her because mmekaa hapo kwa hiyo nyumba kuingia live, ama mmekaa kwa hiyo nyumba kukuja kuombeleza na yeye. Tuambianeni ukweli, watu nguyas. Mumeenda pale muingie live ama mmeenda pale kuomboleza na yeye?
Auntie,
So ilikuwa shawaambia watu tayari ni wengi, washa plan watu ni kiwango gani.
signal ingine.
Then now twende usikie vile wali unleash the dragon.
Another signal, auntie, ni venye huyo msichana alisema wacha ilie imtoke.
Rudi nyuma kidogo. So anaambiwa anza kulia, anza kulia.
Do you know that was a big signal? Exactly. Let's listen again. Mnajifanya hapa.
Hawa watakuja kuanikana hawa. Hey, ngojeni kaeni tayari nimwambia. Hey,
Tokeni Uber, tokeni. Chukueni Uber.
Eh, tokeni.
Rachel hawezi toka sahi.
Rachel sahi hawezi toka my dear aki.
Aki kujeni.
Hana Rachel hawezi toka sahi.
Let me remind you, let me remind you, at that point walikuwa wameshatoka, walikuwa kwa gari wanaongea juu ya account, ashaenda kwa rental nini za rafiki yake, ashafanya hizo vitu zote. Okay?
Mbebe nguo za 2 days.
fanya hizo vitu zote, ngoja ashafanya hizo vitu zote, alafu ameshakwambia ninataka kupiga na hii simu tayari.
Awe
Ungeona like oh, unajua anaweza piga, alafu kumbe haija mute asikike, wacha mimi ni mute. Lakini amekaa hapo, hey, mko wengi, hai, mnaenda wapi? Ndigorererarerarira diga miamaga nitaniete bongo wa duta.
Anamwambia oh, akamwambia piga simu, piga simu. Huyu Recho akasema ah, simu itahang kwa sababu natumia hii simu. Akaambiwa una simu hiyo ingine, si utumie hiyo simu. Oh, by the way, naijua off head.
Eh, walikuwa in short hawataki kumute, walikuwa wanajua wamepanga nini.
Really? Exactly. Haya, another red flag. Oh, kuja hapa mkae hata one week, sijui 2 weeks. Huyo gift collector akasema, he, one week ukumbuki? Wakapatiana signal ya smile smile, giggle giggle. Oh, basi kuja 2 days. Huh? What is happening here? Shauri yenyu kama mtaki kuona mtajifanya mpaka lini? Wacha tu nimalizie anti, ndio tuende kwa hiyo ya Nina.
Okay.
Wiki moja tu.
Kujeni 2 days. Mbebe nguo za 2 days.
Awe nguo zako zinanitosha. Nimesikia ati mimi nawe ni mbilikimo.
Eh, tunatoshana kuja.
Endeni Uber, tokeni. Chukueni Uber.
Eh, tokeni.
Rachel hawezi toka sahi.
Rachel saa hii hawezi toka my dear aki.
Aki kujeni.
Ana Rachel hawezi toka sahi yake, hayuko poa.
Goals in stoppage time at the end.
Nimpigie simu.
Eh, mcall saa hii. Mpigie then you mute. Mute, mute.
Ah, anaweza hang juu sasa simu yenye napiga ndio iko live.
7 points clear.
Hiyo simu nyingine una namba yake?
Oh, naijua hata offhead.
Okay, sawa, muhurire na umute.
Sawa.
Haya.
Frustration at the Gtech Stadium.
But simu zake ziko huku, ako bedroom, simu ziko huku.
Mpatie simu.
Wacha alie kwanza imtoke iishe yake. Hayuko poa.
Wa guys, wa mko wengi muthiĩte kũ? Mũrenda atĩa inyuĩ?
Usipige simu sahi.
Hana kata hiyo simu.
Analia, kata simu, analia. Ana kata simu.
Hana.
Kata.
Weka weka tuone facial expressions zao mazombi terian.
Sasa ati wamemeet.
Waone na mikucha yao.
Hmm? Ulisikia huyo msichana akisema simu zake ziko huko hapa na ziko huko.
Mary. So waliposikia hivyo, listen guys, waliposikia hivyo, you see, they're still sitting down to hear your reaction, guys. They are waiting for lions, they are waiting for kitelings, they are waiting for UP numbers, but nothing was coming out. How can you listen your friend is crying and you're there because of your friend and you're just sitting na kushika tamaa? Ningekuwa hapo ningewapiga makofi hawa watoto wawili, yani ningewatandika makofi pa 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 pa, na niwaambie nendeni mkaoge, nisione mtu akilia hapa. Hebu angalieni hizi ni tabia gani? Look, saa hiyo mwenzao yuko huko eti kwa bedroom, she's crying and Bansi is there sitting watching at people's reaction. Wasome hapo chini waambiwe wanaambiwa nini. Tiga kurera mwana, tiga kurera.
Kujeni Bansi.
The Arsenal players are probably sat in the dressing room thinking, okay, going our way this game, just to get the right result.
Nimeongea na yeye. Kujeni.
Well,
Hana, Rachel hayuko poa.
Nimeongea na yeye. Kujeni babe, kujeni. Kujeni nyinyi wote, nitawahost nyinyi wote.
which he is one of them. When it's not working for us,
Tokeni hiyo area, kujeni.
I mean, talk about dramatic get into the
Hebu nitaongea na yeye.
Ebu mute uende muongeleshe.
game with the yellow card and
Acha live, achia Becky live.
red card. So, yeah, what if he's got 15 minutes?
Yeah.
Eti,
Hello. Kwani akina Mary washaenda na akina Fata?
how are you? Mary wako hapo. Mary wako live.
Two late goals and more importantly, three huge points.
Creator, point creator. That's what he is. Darwin Núñez
Mary wako live wakiwa na nani? Wakiwa na Fantastic. Hata nilikuwa nacheza na wao nikakuja kuongelesha Bansi.
Premier League score.
So anyway, I think I stopped recording at that point. Okay? Now, nyinyi watu hapa mko hapa mnataka kuniambia hiyo scream haikuwa scripted. Hata venye huyo msichana alisema wacha ilie imtoke. Why did she say that? Sa hiyo wameshapiga marounds, washaenda wapi, washaenda wapi. And then akasema hivyo ndio hiyo scream ikaanza. And it was such a fake scream, guys. Please don't pretend. Don't pretend.
Ngoja kwanza nani one. Tuko na analyzation mingi sana but they need to elevate us. Hata nyinyi mtutumie gift. We mkome. Kwanza hebu anzeni hapa na mimi munikaribishe. Hai, hata hawajatuma wametuma tu pin iye wewe. Hebu wekeni hiyo ndo tuendelee. Alafu moderator mfunge tunaenda kulala. Hii analyzation tutaifanya baadaye. Yaani tunaanalizia vizuri hivyo. Mlikuwa mnangojea hii analyzation ya wanafiki. Hebu tumeni your gifts hapo chini.
Hizo heart me zikuje na mtume hizo gift, nasubiri. Tuendelee, tuko na analyzation mrefu sana. Mnazo hizo gift kidogo kidogo, moja moja. Watu 1.3 tena, hata mlikuwa 1.4, kumbe nyinyi ni makende wazi. Hata afadhali watu wa Amerika warudi na watu wa Europe. Unajua ubaya wenye wako hapa sasa ni majobless corner. Anyway, endelea. Thanks for the heart me's. Hizo heart me's zikuje. Any gift, roses, chochote. Wicha, unacheka. Aendelea world. Aya, pia hawa guest wangu.